Hello, hello, hello mazee, mkoaje? I hope mko fiti, mnapambana na hii homa yenye inasumbua mitaa zote mazee. Kama hujapata homa, make sure ume mask up na usitamani kupata hii homa. Yeah. It's the festive season, Christmas is around the corner. What are your plans mazee? Umeplan kwenda wapi? Unapelekwa wapi na nani na nani? So leo kwenye hii section yetu ya Sema na Mtemi, we want to review on the sweet Christmas memories that we had back then tukiwa watoi. Kuna ile moment fulani mazee unakaga hivi unasema enyewe nikiwa mtoi Christmas ilikuwa Christmas. Achana na Christmas za siku hizi. Inakaa tu kama normal day. But kitambo Christmas ilikuwa na shamra shamra zake na tungependa kureview hizo memories mazee. I hope itakunice. Kama huja subscribe mazee, consider subscribing, hit the subscription button and notification bell as well. Na on your comment section naweza tamani sana by then pate your sweet Christmas memory yenye unakumbuka, those nostalgic moments that you have on Christmas. So leo mazee nakutana na jeshi yangu hapa hivi and I hope wako tayari kushare hizi moments na I hope itawajazz na itawa nice. Niajeni mabro?
Fiti sana.
Mko salama? So leo mazee tunataka kuongelea the sweet Christmas memories that we had. Unakumbukaga ukiwa mtoi Christmas ilikuwaga Christmas manze. Sijui tukianza na wewe bro, unakaa umechangamka. Wewe memory gani inakuja sana yenye ukiweza kumbuka Christmas ni Christmas?
Yeah, Christmas was Christmas back then. I can remember in 2003, it was very nice.
2 or 3.
It was very nice.
Christmas ilikuwa nice mbaya.
Perhaps embarrassing, yeah, but it was very nice.
How embarrassing was it manze?
I was waiting for my mother to buy me something, you know?
Kuja kwanza hivi nikae hapa katikati yenu ndio nipate hii story yako vizuri. You are waiting for your mother then?
Yeah, to buy me something like a cloth. You know, you have to get a cloth during Christmas.
Sure.
When you see your neighbor has a cloth and you don't have, it's embarrassing.
Chaos, chaos, man.
Yeah, it was well, yeah.
It was wow. So unakumbuka 2 or 3 hiyo moment ukienda kubaiwa nguo.
Yeah, manze, mama akaniambia hakuna pesa, and that's how I chewed Christmas dry. It was the most boring Christmas ever.
So it's written in your books that in the year 203 that Christmas was very embarrassing.
Yeah, that's the year I'll never forget.
Mazee, iza. I hope ulipata chance ya kubaiwa ma Christmas kutokea hapo hivyo.
Manze. My mother told me I have grown up. He has never bought for me anything.
Kwani ulikuwa miaka ngapi 203?
I don't know.
You don't know.
Ah.
But you look young.
I'm old.
You are old.
I'm old. I was around 12 years.
Old enough. 12 years in 203.
Yeah.
Oh, yenyewe hapo hivyo hata haikufaa ulie mazee, ulikuwa mzee.
No, I had to cry.
You hate to cry.
You know, my friends had new clothes. People were going to vigils, and I had nothing.
Sure.
I never even had shoes.
You had nothing to brag. Hey, you are barefooted, man.
No, I was having slippers.
Slippers.
Yeah.
But then slippers were very swaggerific.
Very expensive.
Yeah.
The pata one, the red ones.
The red buttered shoe.
And I'm very sure ilikuwa imekatika though nili.
Those memories, mazee. So 2 or 3 always sahau.
Siwezi sahau.
We're coming back to you, mazee. You can't be having just one memory. Bro, kuna ile Christmas yenye unasema wewe hizo memories. Sijui kama unaweza tu review kadhaa, unaweza kumbuka, hii nayo ilikuwa Christmas back then.
Manzee, kwanza nakumbuka familia yetu hatukuwa privileged vile.
Privilege vile, yeah.
So time ya kupata labda kasherehe hivi, kukutana na watu hivi, transport ya kwenda kwa shosho ilikuwa shida.
Yeah. Hiyo time ya kwenda shosh kuchukua mali ya Christmas.
Kuchukua na pia kwenda kusherehekea na wao, si unacheki.
Sure.
Sasa hiyo time ukapata tu kanyama, ukapata kachapo.
Opportunity mbaya.
Maana hiyo ni opportunity ingine mzuri sana. Pia nakumbuka tukiendanga hizo time tumeenda kwa shosho. Unajua sasa shosho alikuwa anafuga kuku mbili tatu.
Kuku la haiwezi kosekana kwa shosho maze.
So inabidi unajua alikuwa na fence fulani hapo hivo. Sasa kuku inaenda inajificha huko ndani, yani zile fence za kudunga dunga, si unaelewa?
Hey, yeah.
Sasa ukienda unaenda unachuna chunu huku, unachuna huku.
Oh, like nyinyi ndio wale mlikuwa jeshi wa kufuata kuku time ya Christmas imefika.
Alafu sasa ukipata ile mguu, unashukuru tu Mungu. Si unajua ile ilikuwanga tamu manze hizo enzi.
Mguu ya kuku ilikuwa gatamu mbaya.
Sasa hata nikapewa manze.
Hawezani.
Siwezi chukua hata bana, siwezi chukua.
Hawezi chukua. Usha upgrade umepata kitu.
Bana zi. Bado tuko tu.
Na maze sijui kama nyinyi ama nyinyi mlikuwa ama nyinyi mmegrow ya tao. Mnakumbuka zile vitu tulifanyaga tukiwa watoi Christmas? Kulikuwa na manyimbo fulani ulikuwa unaimba before the exact date ya like 24th hivi.
Mazee, mimi naweza kumbuka tulikuwaga kwa njia hivi, mnakutana kaa kijeshi, mnaimba sikukuu, vitu kaa hizo mazee. Like those were some of the beautiful moments you had with your guys. Na hapo hivyo ndo kulikuwa na upendo mwingine mbaya sana sana sana. Na nyi wote mmeongelea tu negative. I mean vitu embarrassing, like the most embarrassing moments back then in Christmas. Sijui kama mnaweza kuona the sweetest moments zenye unaweza kumbuka we, hii naye ilikuwa Christmas yenye siwezi sahau. Hata kama kuna zingine, kuna ile yenye siwezi sahau. Bro, sijui kama unaweza kuwa na hiyo moment yenye uweza tushare na sisi hapa leo.
Siwezi kosa moments ka hizo. Yeah, for the first time when Muslims walikuja area yetu, na you know it was a village.
Uwezi. Yeah, sure.
It was our first time to see Muslims because for you to get into town was very hard.
Yeah.
I was in a village.
Yeah. Village gang.
So yeah, village. So it was nearing Christmas on 24th. Now you know the Muslims used to have their own things, the baluti things, the fireworks. We were just inside the house.
Oho.
Then we are hearing tata. You know, we thought it was a gun.
Oh, those sounds of baruti. Eh.
All of us, including my dad, we were under the bed. We thought there were gunshots.
Nyote
Now my neighbor came inside and asked why people are hiding. Then he said, "Are you not getting gunshots?"
Why are you hiding? Uh-huh.
No, they are not gunshots. They are fireworks. Then that's when I saw fireworks. I remember 2005 is the first day I saw.
Oh. So like 205 hivi umesikia baruti utu tu fireworks pa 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 pa.
Yeah, manzi.
Mkafikiria ni gunshots.
Kadhani bunduki. Manze imeshtua village mzima.
Kila mtu ameenda nyasi.
People are ululating the other side, the other side, people are running.
So mixed reaction.
Yeah.
Sasa hujui gani ni gani.
You don't know where to go. I thought that day I was going to die because they are very intense, one after the other.
Oh.
Ta, ta, ta.
Sure.
I know we were not outside. Yeah, but it was nice.
So that's the sweetest memory you have for Christmas.
Yeah, the sweetest memory for Christmas. Nowadays, people don't celebrate Christmas.
Because they've normalized these things.
Economy is down.
Economy is bad.
Nowadays, even buying baluti, no, it's expensive.
It's expensive. Wow. Shout out to those good memories that we have.
Yeah.
Bro, the sweetest moment unaweza kumbuka, hey, siku Christmas manze, hii naye ni ball. Hii naye ile ni nice. Sijui kama unaweza kuwa nayo.
Siwezi kosa kadhaa lakini nitasema moja nakumbuka vividly. Nakumbuka huu uncle yangu alikuwanga nini? Alikuwanga na kanisansani. Kale ka kitambo kale, unajua kale kalikuwa kanatoa moshi moshi mingi.
Oh. Oh, ni Sansan. Yeah.
Okay, nasema hivyo juu ilikuwa hiyo time.
Sure. Ni Sansan ilikuwa gari kali back then.
Back then. Sasa huu uncle yangu, mazee saa tulikuwa tunaonanga, yeye ndo kusema. Si unaona?
Hiyo ndio, aha. Final decision maker.
Bana alafu na hiyo mwaka sasa kupata do, azina hata kupewa do, ilikuwanga shida, ilikuwanga shida.
Ngori. Wallahi.
Sasa akakujanga kaniwai mbao, blue, mbao.
Bao.
Ndo zilikuwa zimeanza kutokea tokea hivi, si unaona?
20 bob ceiling.
20 bob. Nani kama mimi hiyo time?
Ah, bro, una ball ka nini?
Nani kama mimi?
Mbao ilikuwa na worth hizo wakati manze.
Ilikuwa wathi, ilikuwa acha sahii bana uchumi, hata mbao hainunui nini.
Wallahi, mbao saizi inaweza nunua tu shopping bag tukae.
Sasa hiyo una ball tu.
But comrade, mbao inanunua sukuma ya siku mbili.
Lakini the funniest part ama the bad part ni hii mbao ilikuja kupotea. Sijui kama check mi hii mbao sijui kama iliibiwa ama ilifanya nini.
Bro, we. Haujui msali kutoka nini?
Sijui kabisa.
Umekuwa gifted mbao na uncle alafu mbao ikalost.
Mbao ika lost bana.
Bro, haukupata chance ya kutumia hii mbao ama ulikuwa unataka tu kukeep, niko na pesa.
Karibu. Karibu. Bana, sikuwa na nini, sikuwa nataka kubuyia kitu ama nini. Nieke tu ni feel niko tu na do.
Uko tu na do.
But unfortunately sikapotea tu.
Wow.
Sasa huu no, mimi sasa kulia nini nini nini. Hata singeitafuta, sijui ningeitafuta wapi.
We? Wallahi. Those sweet memories that we had mazee. Na mi naweza kumbuka kuna Christmas fulani mazee, ilikuwa mwaka gani? 2008 ama lini? Kiatu yangu hiyo wakati tulikuwa tunafaa kwenda kwa shosh, na kwenda kwa shosh mazee lazima upige luku nini nini, hata kama kiatu haikutoshi hivyo hivyo. Na kulikuwa na sure deal, ukienda kwa shosh lazima ubebe sukari, lazima ubebe unga wa chapati, ya vitu kama hizo. Unajua shosh mkate, unaona wakati ndio mkate umetokea tokea hivi. So hakukuwa na kiatu ya kunitosha maze. Tukajaribu kuzunguka village kutafuta kiatu ya yenye inaweza ni fit.
Mguu wangu ulikuwa mkubwa sana, so sikupata chance mazee. Nakumbuka yani nilienda kwa shosh barefooted. Hata siku hizi navaa Crocs, lakini sijui hizi Crocs zilikuwa ngapi hizo wakati. But hizo memories mazee. Na the good thing ni kuwa the moment umefika kwa shosh, that's a surety, utakuja na ndizi, utakuja na kuku, utakuja na unga ugali, yani the whole thing is catered for. So hizo memories mazee zilikuwa zinanijazz sana. So ilikuwa nikifika December unaambiga tu maparo, we form ya kwenda kwa kwetu wanaitanga tata. Tunaenda kwa tata kufanya nini? Ya, hivyo hivyo. So kwa tata mazee, Mungu alinde tata sana juu alitujaza, alituokolea sana hizo wakati. Hizo ndo memories mimi naweza kumbuka. Kuna hizo ingine bro. Sijui kama mshaipata hii chance ya kwenda disco na nyinyi watoto.
Disco, disco. Bana ungepatikana huko. Ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa.
Mzae alikuwa zi.
Eh?
Mzae ni.
Zi. Ilikuwanga zi.
So wewe huko unaendaga disco ya huo.
Zi, okay, walikuwa
Ile disco ya kulipa shuna umeingia ndani entrance fee.
hapana. Hizo zilikuwanga zao.
Zao.
Lakini ikifika ni mimi, labda nimesneak in. Na of course lazima nitakuja kutafutwa.
Oh, lazima ile tu umeenda Kimangota. Lazima.
Na nikitafutwa nakuja na cost bana.
Kama uwana. Enyewe. Bro, wewe nao ulikuwa gaidi. Ulipataga chance ya kwenda sherehe nini? Sasa hii tunaita sherehe hiyo wakati ilikuwa disco bro.
How can I miss?
You cannot miss that.
I can't miss. I could not miss.
You could not miss that.
Yeah, it was the night vigil. People come together, friends. So, we went to party, Yeah, where we could eat in a friend's house.
Yeah. Then proceed to the party.
Manze, proceed to the party. On our way back was a misery.
Sure, what really happened?
I was with my cousin. Then the boyfriend of my cousin thought that I'm dating my cousin. And he beat me up.
Oh. Ah.
And it was Christmas. Most of the time, Manze.
Bro, demu ya kuzoka kuingia mangumi.
And he was very big-bodied.
You couldn't do anything about it.
I couldn't do anything.
Wow, so that's the weird moment umeenda sherehe. Na by the disco kukugana nini juu rapture lazima ingetokea manze.
Yeah, rapture lazima itokee. Boy-girl relationship, those things has to be there.
Trial and error.
Trial and error. And that person, those people who are dating, they're in class 6, they're still young, they didn't know anything.
Wanaona tu nitosha. Sure.
But by then, I saw it was something big. But now I was saying those guys were very stupid.
Very, very stupid.
Yeah.
Mimi naweza kumbuka, bro, ushaenda disco alafu mzee wako akuja kutafuta kupata ndani.
Hey. Yeah.
Balaa, balaa.
Bro, sijui hiyo wakati mabouncer hawakukuaga, we mzee anakuona wo, yani anakushikaga hivi kama amekuinua na hapo ametoa slippers.
Wazazi wanakuwa bonzo.
Ba, amekuingia mbaya. Hizo moments zilikuwanga ngori, but man, toast those good memories that we had. They really teach us a lot. Na hizo wakati ndio Christmas ilikuwa Christmas. On the comment section mazee, tunaweza pata your idea, your opinion, kulikuwaje. Share with us your experience. If you haven't subscribed, consider subscribing. Mtemi Elley pale IG underscore unaweza nipata. Tuzidi kugrow na ndio hivyo. Christmas ndio, I hope umejipanga na kama tunaweza review hizi memories if at all time could reverse. If at all time could be reversed, manze. Those are some of the sweetest Christmas moments that I could really enjoy. Till we meet next time, enjoy your Christmas responsibly. Goodbye.